6,340 people went into onetermcandidate.com, and from what they voted, Kalonzo Musyoka emerged the most preferred one-term presidential candidate as of today by 50.2%, followed very, very, very closely by Senator.
Kumekuwa na kura ya kuona ni nani anayeonekana kuwa mgombea anayependwa zaidi wa upinzani katika kinyang'anyiro cha urais hapa Kenya. Kura hiyo ambayo ilihusisha takriban wapiga kura 7,000 imeonyesha ushindani mkali kati ya baadhi ya viongozi wanaotajwa katika siasa za upinzani nchini. Katika matokeo hayo, Kalonzo Musyoka anaongoza akiwa na asilimia 50.2 akifuatiwa kwa ukaribu sana na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna ambaye amepata asilimia 48.2. Hii inaonyesha kwamba ushindani kati ya Kalonzo na Sifuna ni mkali sana, huku tofauti yao ikiwa ni asilimia 2 tu pekee. Katika nafasi ya tatu, Fred Matiang'i amepata asilimia 0.8, huku Rigathi Gachagua akifuata akiwa wa nne na asilimia 0.2. Kwa upande mwingine, Eugene Wamalwa na Jimmy Wanjigi hawakupata asilimia yoyote katika kura hiyo. Ina maana kwamba wamepigiwa kura kidogo kabisa kabisa. Hata hivyo ni muhimu kutambua kwamba hizi ni takwimu tu za kura hiyo iliyofanywa na si matokeo rasmi ya uchaguzi mkuu wala utabiri wa lazima wa kile kitakachotokea mwaka wa 2027. Swali kubwa sana ni je, Kalonzo Musyoka ndiye anayepaswa kuongoza upinzani katika uchaguzi wa mwaka 2027 ama ni Sifuna ama ni viongozi wengine wana nafasi ya kumng'oa kileleni? Kwa sasa kura hii inaonyesha Kalonzo akiwa mbele kwa tofauti ndogo sana dhidi ya Sifuna. Kenado Media inaendelea kukuletea habari na taarifa za kisiasa kadri zinavyojitokeza. Cha muhimu ni wewe kushinda ukitufuatilia. Iwapo tutapata geni, bila shaka tutakuwa tukikujuza.
So 6,340 people went into onetermcandidate.com, and from what they voted, Kalonzo Musyoka emerged the most preferred one-term presidential candidate as of today by 50.2%, followed very, very, very closely by Senator Edwin Sifuna, 48.2%, which was just a difference of 2%. Yes. Then a bit distant was Fred Matiang'i, who came in third with 0.8, Rigathi Gachagua with 0.3, Eugene Wamalwa 0.1, David Maraga 0.1, Jimmy Wanjigi 0.1, and the rest, they got 0% because their votes were very little. Yes. Now, the people who participated in this were also voting for the flag bearer, who is the presidential candidate, and the running mate. So now, interestingly, Edwin Sifuna is the most preferred running mate. And according to people, 23.5% of the 6,000 people voted for Edwin Sifuna as the most preferred running mate. And then, interestingly, Ndindi Nyoro came in second. Actually, a huge number of Kenyans also believe that Ndindi Nyoro would make a very good running mate. So he got 19.4%. And then Fred Matiang'i followed third, 15.4%. Kalonzo Musyoka himself as a running mate, only 14.7 people thought he's good as a running mate. We have Willis Otieno, 4.9%. George Natembeya, 4.6%. We have Rigathi Gachagua, 3.3%. So we have Martha Karua, 2.1%. David Maraga, 2.1%. Boniface Mwangi, 2%. Justin Muturi, Jimmy Wanjigi, Eugene Okiya, George Wajackoyah, and Reuben Kigame, all of them got less than 2%. So from this round one of the vote in the onetermcandidate.com, which is the digital election system of the One Term movement, The leading presidential ticket as of today is Kalonzo Musyoka as the flag bearer, deputized by Edwin Sifuna today. So obviously we are going to be sending you, the media, more detailed interpretation of these results so that you can be able to air them where they need to be so that the public will also know.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.